Jeremiah 31, mmoja asome 4, mwingine asome 10 13. Kwa inasema
Soma kwa uwezo wa Bwana.
soma.
Mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa.
Mungu anasema mara ya pili atakujenga na wewe utajengwa. Naambia Yerusalemu ambayo ilikuwa imetekwa mateka, wamechukuliwa mpaka Babylon, wametumikishwa bila mshahara. Anaambia atajenga hiyo Yerusalemu mara ya pili na hiyo Yerusalemu itajengwa.
E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi.
Ee Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako. Michezo,
Ya michezo.
michezo. English Bible, mtu atusomee English inasema, soma.
Tutasoma kwa uwezo. Again,
Michezo, michezo aje hii Kiswahili saa zingine inatupotezeanga sana. Hebu soma.
it says, again, I will build you, and you shall.
Again I'll build you. Wenye wako kwenda shule mvumilie.
Again, I will build you, and you shall be built,
Again I will build you and you shall be built, O Virgin Israel.
O Virgin Israel. Again, you shall adorn yourself
Again you shall adorn yourself
with tambourines, and shall go forth in the dance of the mass makers.
in the dance of
Of the mass makers.
in the dance, in where?
The dance.
In where? Huyu ni mtu ambaye amekuwa restored. Unajua kuna watu vitu zenye wako nazo hawajui ni neema ya Mungu, lakini zikisha yeyuka, zikisha toka, my friend, ndio unaweza kuta kweli unahitaji Mungu serious. So hata kurejoice mbele ya Mungu, unaweza kosa kurejoice mbele ya Mungu ukiwa na baraka za Mungu. Mtu amekula sukuma yake asubuhi, akapiga strungi yake vikombe mbili kwa tumbo na mandazi tatu, alafu akakuja anadansia Mungu na roho yake yote. Na wewe umekula nini? Uliza mwenzako umekula nini? Pamoja na kwamba umekunywa maziwa na spaghetti, unaambiwa rukia Mungu, hata huwezi rukia Mungu. Mungu anashindwa kwa hawa watu mwenye anapaswa kunirukia sana ni nani? Kama Daudi nalo mfalme ya tukuza Nyasaye. Wewe unaringa na unaishi nyumba ya Kikuyu, kulipa nyumba yenyewe ni balaa. Hatuna ile mavazi ya zambarau ile wafalme, tumevaa mitumba ya Gikomba, mrefu umevaa nini? Alafu urukira Nyasaye ni shida. You are not our type. Unaongea mbaya. Unaona hapo watu wamenyamaza sana. Uliza mwenzako, tunaweza kuwa wanaongea wewe. Mwingine asome hiyo 31 verse 10 na 13.
Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye.
Bwana amemwokoa Yakobo na amemkomboa mikononi mwake yeye aliyekuwa hodari. Yaani mtu ni hodari kukuliko na amekunasa, lakini Bwana anakukomboa kwa mikono yake. Endelea.
Nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni.
Sasa hao wenye wamekombolewa, Biblia inasema wataenda wakiimba wapi? Kwa Mount Zion.
Wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta na wachanga na kondoo na ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani.
English inasemaje?
It says, hear the word of the Lord, O nations, and declare it in the coastlands far away. Say, he who scattered Israel will gather him, and will keep him as a shepherd keeps his flock.
Say, who scattered Israel will gather him, and he will keep him as a shepherd keeps his flock. Endelea.
For the Lord has ransomed Jacob and has redeemed him from hands too strong for him. They shall come and sing aloud on the height of Zion.
They shall come and sing aloud
And sing aloud on the height of Zion.
in the height of Zion.
And they shall be radiant over the goodness of the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Endelea.
Over the grain, the wine and the oil, and over the young of the flock and the herd. Their life shall be like a watered garden, and they shall languish no more.
So tunapokuja hapa kukusanyika tukiimba, hatufanyi upumbavu na ujinga. Are we together? Yes. Ukiwezeshwa kuimba, imba. Kama wewe ni bubu wache. Lakini ikiwa Bwana amekuhifadhi uko uhai, hiyo uzima unaona vile unatembea, kuna mtu anatamani tu atembee vile unatembea na hawezi. So don't take it for granted. Wacha tumshukuru Mungu. Hata Psalms 50 inasema tumshukuru kwa kudance, sivyo? Kuna dancing ya mashetani ama kuna dancing ya kufukuza mashetani na kuna dance ya kumtukuza Bwana kwa kila ambacho anatenda. Are we together?